Kama Mungu amekuruzuku kitu, toa mapema kwa kujiandaa na mabadiliko ambayo yatakuja kukufika. Waanfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Unacho katika sehemu ya kile ambacho ulichoruzukiwa na Mungu, fanya mabadiliko mapema, maandalizi mapema ya kutoa sehemu ya hiko kabla haijafika wakati mmoja wenu ikawa sasa amekumbwa na alama za kifo, kwani itafika wakati mwanadamu atasema laula akhartani ila ajalin qarib, Mungu naomba ungenichelewesha kidogo tu, ungenichelewesha kidogo. Laula akhartani, adatu ardhi, ndio wazee, laula akhartani ila ajalin qarib, unambembeleza Mungu, unipa muda kidogo tu, alafu fa asaddaqa wa akum minas salihin, katoe na mimi katika kile ambacho umenipa ili niingie katika orodha ya watu wema. Majibu yanakujaje? Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mungu hatoikawiza, hatoichelewesha nafsi yoyote muda wake ukishafikia. Ista'idda litaghayyuri qabla an yughayyiraka taghayyuru. Mwanadamu katika mabadiliko ana mabadiliko ya aina mbili. Kuna mabadiliko ya kiasili, ataghayyuru al-asliyu, mabadiliko ya kiasili. Lakini mwanadamu ana mabadiliko ya kuchumwa, inaitwa ataghayyuru al-muktasabu, yani mabadiliko yanayochumwa. Mabadiliko ya kiasili haya mwanadamu hawezi kuyaziwia kwa namna yoyote, huwa yanamjia bila yeye kujua. Mfano, hawa watoto tunaowaona hawa ambao wako mbele yetu, watoto hawa leo tunawasikiliza, umri huo walipofika, mzazi wala hukuwa unajua mabadiliko yake yanakuwa kuwa vipi, yani akiamka asubuhi ameongezeka sentimita ngapi, yani hujui kwa siku ana, mpaka inafika wakati sasa unaona anarefuka tu, lakini hujui anarefukaje. Nakumbuka zamani kidogo, na mimi katika miongoni mwa wale ambao tulipokuwa katika umri wa rika hizo, kuna yale mahindi, mnayajua mahindi. Hindi likishazaa kuna nywele nywele zinatokea kwenye lile hindi. Zile nywele nywele za kwenye hindi, si zamani tulikuwa tunachukua zile kavukavu hizo, utafuta na gundi fulani unabandika hapa kwenye kidevu, unaona videvu na mimi, yani unajiona na wewe mkubwa umebandika ndevu za design. Lakini yalipokuja mabadiliko, ndevu sasa zimekuja zenyewe, unatafuta kiwembe cha kunyoa. Ta'idda litaghayyur qabla an yughayyiraka taghayyur. Kuna hii taghayyur asli, huwezi kuziwia, huwezi kuziwia. Lakini mabadiliko yanayoitwa ataghayyurul muktasabu, mabadiliko yanayochumwa, haya yanakwenda kulenga kwenye moyo au roho ya mwanadamu. Mabadiliko ya asili yanabaki kwenye mwili, lakini mabadiliko yanayohusika na chumo la mwanadamu yanakwenda kwenye moyo au roho yake. Mabadiliko haya ndiyo yanayotufanya tumuone mtoto kwamba sasa hivi hatakiwi kuzurura mtaani, tumpeleke madrasa. Kutengeneza mabadiliko yanayochumwa ndani ya moyo, ili huyu mtoto wa leo tumfanye kuwa ni mtu katika watu baadaye. Moyo huu kama haukutafutiwa kitu kizuri cha kupewa, moyo huu unaweza ukakabidhiwa vitu visivyohusika vikawa na balaa baadaye. Ukamuona mtoto wako baada ya mabadiliko ya kimwili yakaingia na mabadiliko ya kiroho au mabadiliko ya kimoyo, Hatimaye we mzazi ukakosa kuwa na thamani kwenye maisha yake hapo baadaye. Istaidda litaghayyuri kabla an yughayyiraka taghayyuru, jiandae na mabadiliko kabla mabadiliko hayajakuja kukubadilisha wewe. Madrasa inapokuwa mahala, madrasa ni chombo cha kukomboa katika msaada wa kimalezi kwako wewe mzazi juu ya mtoto wako. Mtoto unaweza ukamzaa, sawa, ni wa kwako, lakini malezi ya kwako binafsi hayatoshi. Lazima upate msaada mwingine wa malezi. Akifika madrasa ataambiwa huyo ni mzazi. Ifike wakati imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan. Ipo hivyo katika Qur'an. Huyu mzazi wako usithubutu kumguna, usithubutu kumkemea, hata kama akikosea. Chukua ule msemo wanaosema mkubwa hakosei, kwa sababu huyu ni mzazi wako. Wala tanharhuma. Ikifika wakati mzazi akimjia mabadiliko ya kimwili, kuna wakati mpaka akili zina change. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma, ikitokezea mmoja wapo amezeeka au wote wameingia katika rika ya uzee, kuna mambo yanabadilika. Inawezekana lugha zikatofautiana, sio zile za zamani. Inawezekana matendo yakatofautiana, sio yale ya zamani. Inawezekana miamala ikatofautiana, sio ile ya zamani. Kama mtoto utasema huyu ni mzazi wangu kwa rika alilofikia, kuna haja ya kuwa hivi, mimi natakiwa nimvumilie ili niweze kupata ridhaa yake. Hayapatikani katika mazingira mengine ila msaada huo ambao baadaye ukipatwa na majanga, baadaye ukizeeka, huna namna ya kufanya, huyu aliyetengenezwa katika roho yake, aliyotengenezeka moyo wake, akakutambua wewe mzazi, ndio ambaye anaweza akaingia kwenye chumba ambacho umejisaidia kiholela akasafisha. Mtu mwingine yoyote hawezi, mwingine yote hawezi. Kwa hiyo unapomleta madarasa unajiandaa na mabadiliko ya baadaye, kabla yale mabadiliko hayajakuja kukuletea matatizo. Istaidda litaghayyuri kabla an yughayyiraka ataghayyuru. Kwa hivyo kuna watu wanachukulia madrasa inapokuwa mahala kama vile tatizo hivi, kero. Unashuhudia sehemu nyingine unakuta walimu wa madrasa wanapigwa vimondo, pigwa vichomi, miba za kila aina, kila akikaa. Kuna sehemu moja mwalimu mmoja alikuwa kila akilala anajikuta kwenye matuta ya viazi kama kule, asubuhi kashachafuka tope tim tim, anainuka anakimbia tena mbio ndani. Alikaa kwa muda kama wiki paka mshindwa mahala akaondoka. Sasa kosa lake nini? Yaani huyu anakwenda kugaragazwa kwenye matope kule, analazwa kwenye matope, kosa lake nini? Kusaidia ulezi ndio tatizo. Hii ni kukosa kujielewa na kujitambua katika kile kinachotuhusu. Istaida litaghayyuri qabla an yughayyiraka taghayyur. Msaada wa kimalezi unapatikana madarasa. Kwa hiyo lazima tuwe na mshikamano, tumlee mwalimu, tumuhendo mwalimu, tushikamane naye mwalimu, tumjali, tuhakikishe kwamba mwalimu asipate shida katika maeneo haya, kwa sababu ni msaada wa kimalezi kwa watoto wetu ambao baadaye watoto hao watatusaidia sisi wenyewe, kwa sababu nyoyo zao zimetengenezwa. Mwisho nikupeni kisa ambacho mimi mwenyewe niliwahi kushuhudia kisa hiki. Mmoja katika watoto baada ya kufika umri wa kuwa na yeye ana familia yake, alipata na changamoto. Mtoto wake alikuwa anaumwa umwa, anaumwa umwa, anaumwa umwa, anaumwa umwa. Alichokifanya akaenda kwenye Google, kwenda kutazamia mwanangu anaumwa nini. Alipofika kwa mtaalamu akafanyiwa vya kufanyiwa, akawekwa kwenye skrini, akawa anaonyeshwa TV ya asilia kwamba Mtazame mbaya anayemharibu mtoto wako. Anaangalia kwenye skrini, anamuona mama yake mzazi, ndio anakuja pale, kavalia mavazi yake ya kazi. Wenye kazi zao wenyewe wanajua, hapa hawapo. Wenye kazi zao wenyewe wanajua mavazi ya kazi ya wakati huo ni mavazi gani. Hapa hawapo, lakini amevalia mavazi yake ya kazi, amefika mpaka kwenye eneo la kitanda walipolala, akatoa kitu kama kijihirizi fulani, akamlisha yule mtoto. Yeye anaona kwenye TV pale, akamlisha yule mtoto. Baada ya hapo jamaa akazima kama sizoni, ukitaka muendelezo basi akazima pale pale. Bwana, usimemwona huyo ndo mbaya wa mtoto wako. Kwa hiyo kamlisha kitu ndio kinachomsumbua, anadaiwa huyo nyama na wenzie. Mwamba alipotoka pale hakuuliza, warudi nyumbani, akaingia ndani, akatoka na kipande cha panga, anamfuata mama yake mzazi mahala alipo kwenda kumalizana naye. Bahati mbaya anafika pale nyumbani, mama hayupo, alikuwa akatoka amekwenda kisimani, akapishana naye, lakini akaacha salamu nzito sana, akiwa amekasirika, kipande cha baba iko, anataka kumalizana na mamake mzazi. Kilichokuja kutokea, mama yule alipofika tu nyumbani, wakampa taarifa, bwana, mwanao alikuja hapa kwa lengo moja mbili tatu, angekukuta wewe leo shingo ilikuwa huna, imekuwaje hatujui. Mama yule haraka sana ikabidi awaite wazee wamwitie mwanawe. Wazee wakaitwa, wakakaa kwenye kikao pamoja na yule kijana. Haya bwana, tunasikia ulimwendea mama yako kwa moja mbili tatu, tatizo nini? Kaambia mama, huyo ni mtu mbaya sana, mimi napata tabu, nahangaika, napoteza gharama zangu, mwanangu anaumwa, kumbe huyu ndo analeta tatizo. Mimi nimekwenda kwa mtaalamu, nimemuona kabisa kwa macho yangu, kamlisha kitu mwanangu. Sasa nasema hivi, iko kitu akitoe, bila hivyo mimi namalizana naye huyu. Basi mama aliposikia vile alipatwa na uchungu sana, alilia kama mtoto mdogo mbele ya hadhara ya watu pale, watu wazima. Lakini hatua ya mwisho walichokifanya yule mama akasema, jamani, mimi huyu kuanzia sasa namtolea lazi, namtolea lazi. Maana unataka utafute radhi za wazazi, sio lazi. Yaani kuna tofauti kati ya lazi na radhi. Sasa radhi, tafuta radhi za wazazi, lakini usitafute lazi ya wazazi. Yule akataka kumtolea lazi, akawa anatoa nguo moja moja. Wewe sema lazi maana yake kule kujianika kama alivyo ili aone. Sema nataka aone mahala alipotokea, maana amezidi sasa. Wazee pale, sikiliza sasa bwana mdogo, kuonyesha kwamba mama alikuwa hakumuandaa mwanawe kutokana na mabadiliko ya baadaye kiroho. Yalibakia tu mabadiliko yale ya kimwili. Mtoto kwa ujasiri pale pale anasema, je, wazee mnamziwia nini? Mwacheni. Ye mwacheni afunue funue na nini. Mimi sifumbi macho, naangalia. Na kama vipi nikisogelea karibu napiga ngumi hapo hapo. Usiulize wapi. Nasema hapo hapo, napiga ngumi hapo hapo. Watu astaghfirullah, subhanallah, subhanallah. Maneno haya yanatisha haya, lakini mtoto alitamka kwa ujasiri. Kwa nini? Inaonyesha wazi kuwa mzazi hakujiandaa kwa mtoto wake juu ya mabadiliko ya baadaye. Haya yalikuja kumkuta. Wazee wakanusuru nusuru ule ugomvi, lakini matatizo yalikuwa makubwa. Katika miongoni mwa watu walishuhudia hilo tukio, na mimi nilikuwemo. Sio nimesimuliwa live hivi, nimeona mtoto anajibu majibu yale, kisa ameamini kwamba mama yake ndiyo anayemroga yule mjukuu wake. Kwa hiyo watukufu wazazi, ni waombe kwa hisani yenu. Hii ni baraka kubwa, hii ni zawadi kubwa, hii ni faida kubwa.
Kupata kituo cha madrasa kwenye eneo lenu hili, muone kana kwamba mmepata mkombozi wa roho na nyoyo za watoto wenu hawa, kwa sababu kuna mabadiliko. Hawa kama hawakuwekewa vitu vya muhimu katika nyoyo zao, wako watu watakuja kuwaweka vitu vingine kwenye hizo nyoyo hizo hizo. Kwa sababu gani? Alaika qalbaka fa innahu wi'a yaqbalu fihi kullu ma qad wudi'a. Alqalbu in 'asha fa fil kauni waqa'a wal kaunu suqun kullu shay'in jumi'a. Kanuni ya moyo, moyo wa mwanadamu ulivyo ni kama unavyokiona chombo. Bakuli ukitia mchanga utakaa, ukitaka kutia nini mboga inakaa, ukiweka wali utakaa, na ukiamua kuweka haja ndogo kwenye bakuli hiyo hiyo pia itakaa, ukitaka kuweka haja kubwa pia inakaa. Unachagua wewe unaweka nini. Basi hivyo hivyo kwenye nyoyo hizi, tuchague mazuri ya kuweka kwenye nyoyo za watoto wetu, na mkombozi pekee wa kutusaidia kwenye malezi ya watoto hawa ni madrasa. Tuthamini madrasa,